Jana walirejea Dar es Salaam kutokea kule visiwani Zanzibar. Miongoni mwa mashabiki ambao walienda kuishuhudia fainali ya FA, fainali nzito, fainali ya kibabe kabisa, ni pamoja na Frank Yanga ambaye hivi sasa tupo naye hapa, tunaenda kuzungumza naye mengi kuhusiana na klabu yake na yale yote ambayo hivi sasa yanaendelea kuzungumzwa katika soka letu hususan ndani ya klabu yake. Uncle Frank, habari yako?
Habari yangu ni nzuri na habari zenu kwa ujumla. Kameramani, jina lake kameramani nani?
Kuna Jeli na Salome.
Kuna Jerry na Salome. Habari yako Jerry, habari yako Salome. Eh bana, habari yetu ni nzuri kwa maisha ya Tabata. Nashukuru Mwenyezi Mungu, ligi imeisha salama, lakini hujanitendea haki. Hujatamka kwamba na pia mabingwa wa Tanzania bara mara
Mabingwa kihistoria mara 30.
30 tukilichukua kombe hili, na nina imani kama Mwenyezi Mungu atatupa uhai, Mwenyezi Mungu atatupa nguvu, nina imani ndani ya miaka 7 ijayo tunakwenda tena kulipiga back to back, kwa sababu tumeona wenzetu kiukweli, mpinzani wetu na kuombea sana, yaani labda Mwamposa wawe sita, Mwamposa yule wawe sita ndio mpinzani wangu ambaye ni Simba Sport Club anaweza akainuka, kwa sababu tayari sasa hivi ni zi.
Jeuli hiyo Frank unaitolea wapi ya kutamba na kusema kwamba mtaenda back, back to back mara 7? Mtani wako yupo mafichoni hivi sasa anaandaa silaha zake.
Yaani nazungumzia hivyo kwa sababu gani? Ili ujue pembe la ng'ombe alijifichi. Ukiangalia ubora wa Young Africans kwa sasa hivi, msimu uliopita Young Africans wakicheza kombe la shirikisho, kama unakumbuka, tulifika finali kama unakumbuka. Timu ikishafika finali, manake msimu unaofuata wanaweza kusema wachezaji wataondoka, mwalimu atafanya hivi, umeshanielewa?
Ndio
Lakini msimu uliofuata Yanga tukicheza Champions League tulifika robo finali tena kwa spidi kubwa. Yaani sio spidi ile ya kuweza tu, yani spidi kubwa kweli kweli.
ya kusuasua.
Kila mtu akawa na Google Yanga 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 Yanga. Tukatoka huko tukatolewa kwa wizi pale South Africa kama unakumbuka. Dunia, yani naweza kusema dunia yote ilizungumza lile goli, lile goli, rais wao akaja akazungumza jamani lile ni goli, lakini kwa sababu ya hapa na pale tukasema haina shida, ni sehemu ya kujifunza vile vile. Tukarudisha zile nguvu kwenye ligi yetu ya Tanzania bara tukabeba. Tukaenda kwenye kombe la FA tukabeba. Tukaenda kwenye mtani wa jadi tukapiga mechi mbili goli 7. Azam FC kapapatuana naye anatafuta nafasi naye, tukamwambia sasa hivi sisi ndio wenye maamuzi kwenye mashindano ya kimataifa, tuende na nani? Tutaamua kwenda na wewe au tutaenda na Simba? Tukaamua sisi wananchi tukaamua. Unajua wananchi hawana jambo dogo. Huyu tusiondoke naye kwa sababu kuna mwaka alituzalisha nchi ya Tanzania. Alikwenda South Africa katikati ya uwanja akachoma moto pale. Tukana huyu kwa sasa hivi ana kikosi kibovu. Sasa hivi wataenda kunya katikati ya uwanja, itakuwa ni fedheha ya Tanzania. Ngoja tuondoke na Azam, labda na ajifundishe, inawezekana kuna kitu anaweza akatupa. Sawa? Tukaja tukamchallenge pia kwenye finali ya kombe la FA. Ile challenge ambayo ni challenge juzi inaonyesha Azam ana kitu na atafika mbali, lakini asiwe jeuri kama yule Tatu. Kwa sababu akiwa jeuri kama Tatu tutashindwa kumpa password za kufika robo finali au kufika finali ya mashindano makubwa.
Ukiwasikiliza baadhi ya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wanatamba kwelikweli na kusema wao katika michuano ya kimataifa ndio baba lao hapa nchini kwetu Tanzania, hawana mtu mwingine, na mpaka hivi sasa kombe la klabu bingwa limepoteza mvuto.
Bwana, hili swali nataka nizungumze, no comment, ngoja nilijibie tu. Yaani katika mashabiki ambao wana hasara kubwa na mashabiki ambao wana huzuni kubwa, mashabiki ambao wana yaani hapo kitaka kuzungumza sana utaenda kwenye matusi. No, nazungumzia tu elimu ya mashabiki wa Simba kwa sasa hivi. Yote imefeli. Imefeli kwa mipangilio, imefeli kwenye timu yao, imefeli mpaka kwenye, unaweza kukutana na shabiki wa Simba sasa hivi kakuona umevaa jezi ya Yanga na mnapishana hivi, unaona anakatiza kona. Sababu yake ni nini? Tayari tushawafunika. Na ndio maana ukiangalia sasa hivi tangia ligi kuu ya Tanzania bara iumbwe. Nielewe vizuri, tangia iumbwe ligi kuu ya Tanzania bara, Simba Sport Club ndio timu ambayo kwa msimu huu imeongeza nini wale maadui wengi wakiwa ndani.
Iumbwe.
Yaani nasema maadui ni wengi wakiwa ndani.
Ndani.
Kwa nini wamekuwa maadui ni wengi? Majuzi Simba, waandishi wa habari hawa, kuna muda huo kweli wanaongea ukweli. Simba haina muungano, tukaona hawa wakashiriki kombe la muungano Zanzibar ili waungane. Lakini kufika kule hakuweza kuungana, wakabomoana bomoana. Ukikutana na Kisugu ana jambo lake, ukikutana na Mchome ana jambo lake, ukikutana na Agi Simba ana jambo lake, ukikutana sijui na Bui Tate na ana jambo lake. Unakuta kila mtu anaimba nyimbo yake. Sasa sisi Yanga Africa huko tumeshatoka huko. Of course tulipitia kipindi kigumu, lakini hatukuwa maadui.
Ndio.
Tulitengeneza tu mazingira yetu kutumia magrupu ya WhatsApp wale. Tukaungana, tukazungumza jambo, mwisho wa siku tumeditii. Jua kuna kitu kinaitwa ti sheria bila shuruti. Sisi tulishuka chini tukakubali kutengeneza uongozi, ndio tulikoanzia hapo kupiga hatua.
Ndio.
Ukiangalia klabu ambayo inaongoza sasa hivi kuwa na uongozi bora madhubuti hapa Tanzania ni Yanga Africans pekee yake. Hao wengine wote pita huko
Ina uongozi stable.
kabisa. Ni kwa sababu nikikupa sasa hivi interview moja tuna rais wa klabu ya Yanga, lazima upate nini?
Credit.
Upate content ya maana, kwa sababu ni mtu ambaye anaijua football na anajua kitu gani anachokizungumza. Twende kwa makamu wa rais. Maana yake tumekamata Tanzania bara na Tanzania na visiwani. Huku tuna rais, kule kuna makamu. Leo sasa hivi tukitaka mchezaji kutoka Zanzibar, mtu wa kwanza kumpigia ni nani? Makamu wa rais. Leo mchezaji mzuri anatokea Tanzania, yule rais, makamu wa rais, mtu wa kwanza kumpigia ni nani? Rais wa klabu ya Young Africans, Engineer Hersi Said. Maana yake ni kwamba unaondoa yale mapaka paka paka yote, umeweka watu sasa hivi. Na ndio maana nikasema hivi, katika vilabu ambavyo vingetakiwa vifikie hatua ya kuwa na maadui wengi ilikuwa ni Yanga kipindi kile, lakini no no no. Ndio maana unaambiwa timu ya wananchi, wananchi ni sisi wenyewe, jambo letu tunalimaliza sisi wenyewe. Hawa sasa hivi huu mgawanyiko wao ambao wanao sasa hivi, unakuta Mo na wachezaji wake, Sayagena na wachezaji wake, Mangungu na wachezaji wake. Sasa nikutajie Mangungu ni wachezaji gani? Mangungu ni wala kina Kapama walioondoka wale. Kina Kapama wale wachezaji wa hali ya chini. Mo akina Chama, Chama akishinda mechi mbili, akitoa assist, akifanyaje, anaitwa ofisini, njoo tule biriani. Hapa try again katikati hapa kuna wachezaji wao akina Inonga au bana si vipi ya asilimia ngapi mwishoni hiyo, twende tukale biriani. Sasa timu haiwezi kujengwa hivyo. Timu itakupa matokeo kwenye mechi za maajabu. Tunazungumza mechi za maajabu kwa sababu gani? Tushuhudie mechi ya Simba na watu wa Tabora, nani hao?
Tabora United.
Tabora United kama sikosei. Tabora inaibiwa goli mbili za wazi. Maana yake kwamba timu tayari kwesha kata moto. Kama dawa ni kuiba tu. Kwa hiyo nikiwaita mashabiki wa Simba ni wezi, hawezi kunidoubt kwa sababu kile kitu kilionyesha. Hakupata hata goli moja la halali. Magoli yote ni ya ajabu. Magoli ya wizi. Sasa tunatoka kwenye Tabora United. Wakaja kucheza mechi na Azam FC. Pale ndio nilijua mpira una maajabu yake. Kwa ubora ambao Azam anao. Lakini Simba alipata ushindi. Alipata pataje ushindi? Hiyo mimi na wewe tufanye neno no comment. Sisi tunajua. Lakini hapana.
Simba si alikuwa bora katika mchezo.
Simba msimu huu hajawahi kuwa bora hata mechi moja. Hata mechi moja. Ni ile papato papato tu kwamba bwana hii ni klabu kubwa, hii ni klabu kubwa. Na aibu zaidi ni kwamba wao wakawa na focus sana kushika nafasi ya pili. Na ndio maana sasa hivi shabiki wa Simba ukimuita pili hawezi kukasirika. Aligombania sana nafasi ya pili. Akamwambia pili tayari mwenzako kashachukua neno pili, jina la pili. Akaona anyway ngoja mimi nijiite tatu. Sasa hivi shabiki wa Simba ukikutana naye muite wewe tatu vipi, anaitika vizuri kwa sababu sasa hivi Simba ni mshindi wa tatu katika ligi hii. Kwenye miaka 7 iliyopita Simba hajawahi kushika nafasi ya tatu. Kwa hiyo kwa sasa hivi katika timu ambayo imefanya vibaya kwenye career ya football ni Simba Sport Club. Kwanza alipanda kwa ujuma ujuma, alipanda ovyo ovyo kipindi kile cha corona, Simba kapanda panda wewe. Wachezaji 10 wanafika hapa labda 11, unaambia 7 wote wa kikosi cha kwanza hawachezi. Simba anapata ushindi, anapanda kwenye renki, lakini corona Mwenyezi Mungu kaiondoa sasa hivi. Simba anaanza kurudi kwenye nafasi yake. Na nataka nikuhakikishie Simba anayekaa mjini yule wa kufugwa. Simba wengine wote wako shambani. Na nakuhakikishia msimu unaokuja Mikumi.
Kasema Bingwa wa ligi kuu Tanzania bara pamoja na FA.
Mimi ni mwanachama wa Young Africans. Kwa hiyo mimi swala la usajili kiukweli kuna eneo ambalo linahusika na haya mambo. Kwa mfano mimi nikizungumzia sana Yanga wanamtaka mchezaji fulani, mimi nitakuwa nimekiuka maadili ya mwanachama. Sababu la kwanza ni kwamba mimi ninachokijua, mimi kazi yangu ni moja. Kazi yangu ni moja. Siwezi kuingilia uongozi. Lakini mchezaji kama ni mzuri na amehitajika, sawa, sisi hatuwezi kupinga. Na ndio maana ukiangalia Yanga wakiwa wanatafuta ubora wao, nazungumza tu ubora wao. Kuna baadhi ya wachezaji wengi sana. Mbona nyinyi hamuwazungumzi wachezaji waliopita? Wakina Ipe wamepita, umeelewa? Sibomana wale wamepita. Unamchukua mchezaji kwa gharama kubwa, anafika hapa akupi kile ambacho unachokihitaji. Mwisho wa siku unaambulia tu. Unakumbuka tumechukua mchezaji mpaka kutoka Newcastle kama unakumbuka, lakini ule ubora wa ligi yetu ukawa unawashinda.
Na Juma Blaise.
Kwa hiyo unapopata nafasi ya kupata wachezaji ambao wana perform, wanaleta performance nzuri kwenye klabu yako na kwenye ligi ya Tanzania ambayo mimi na uhakika ni ngumu sana. Shukuru Mwenyezi Mungu. Na ndio maana ukiangalia klabu ambayo imefeli kwenye soko la usajili ni Simba, kwa sababu hawana scouting. Leo tu mtu akiambia bwana mchezaji ni mzuri kwenye miaka mitatu iliyopita, anasema huyu atatusaidia kwenye ligi yetu. Sasa haja Google alipata injury, haja Google labda alishaanza kunywa pombe maskini ya Mungu, haja Google alishachanaga na mpira akaanza kucheza labda karate, hajui. Wao wanachukua tu wanaweka kwa ndani. Umeelewa? Sisi tunawacheka, sisi tunawaenjoy. Wanabaki na wale wale wa zamani, mbavu wa kulia Shomari Kapombe, kushoto Zimbwe, hapa ndo kabahatisha Inonga, kwingine kote ni wale wale wa jioni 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 jioni. Kwa hiyo mechi inayofuata leo sasa hivi nikiwaambia mashabiki wa Simba na uongozi wao kwamba jamani, tunaomba mechi ya kirafiki kati ya Simba na Yanga, wakikubali njoo uchukua soda Tabata. Kreti zima mimi.
Kwa maana mnahitaji mechi ya kirafiki na Simba.
Yaani wao wakikubali, sisi tunaweza kupeleka barua ya